Kuna kijana ameuawa, kwa hiyo kuna uchunguzi kidogo ambao unatakiwa ukamilike. Sasa ndo nilikuwa naangalia angalia hapa hii cheni imepatikana gesti kwenye hicho chumba ambacho alipatikana marehemu. Kwa hiyo niko katika uchunguzi, nikishafanikisha kila kitu kikaa sawa, ndo na mimi akili yangu itakaa sawa sawa, hivyo nitaweza kukuoa kama nilivyokuahidi. Lakini mbona umeshtuka?
Hapana kipenzi, najaribu tu kuwaza ni jinsi gani unapitia changamoto katika kazi yako, ila naomba nikazie hapo pa kwenye kufunga ndoa. Naomba tufanye jambo hili liwe la haraka sana.
Ah, usijali juu ya hilo, kuwa na subira tu kidogo nikamilishe hii kesi uchunguzi wake, alafu nikishakamilisha ni 100% tutaoana.
Sawa, mimi nipo ndani.
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah. Sababu ya tamaa huja vingi visa, ushirikina na matendo ya kutisha. Oh, wivu we unahatarisha, kuna watu wanapoteza maisha. Oh.
Nisikilize nikwambie Chagama, haya yote nakukuta kwa sababu hautaki kufanya kazi na umekaa tu bila kufanya kazi yoyote. Maneno yamekuwa ni mengi sana, unacho unasemwa, hauna unasemwa. Wewe unafikiri hiyo inakutengenezea taswira gani au unatafsirika vipi? Ndio maana mabalaa yanakukuta kila siku na hayo mambo yatazidi kutokea kwako kila wakati.
Sasa kaka, hata kama ndiyo mtu hutakiwi kukaa bila kufanya kazi, lakini inategemea bwana na kazi yenyewe ya kufanya. Hebu tuchukulie hata kama ni wewe ungeambiwa ukatembeze mifuko, kweli ungekubali? Tuongee katika uhalisia, usingekubali. Alafu kama utakuwa unakumbuka kipindi cha nyuma nilijifunza ufundi seremala, lakini ile randa ilikuwa inanimaliza vidole vyangu. Nikaona hapana, kweli kutafuta kwa jasho, lakini kuna jasho lingine linanuka.
Sawa, mimi nimekuelewa sana, lakini kwa umri wako Chagama, hautakii kabisa kuchagua kazi. Kazi yoyote ambayo inakuja mbele yako unatakiwa uifanye, usichague kazi. Uwe bado kijana.
Naam, ndugu yangu mwana usalama, mpaka napata ugeni wako si bure. Vipi, kwema huko?
Kwema tu, tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri, japo changamoto ni nyingi, yani hususan kesi ngumu ngumu zinaniumiza kichwa kweli kweli.
Bado unasumbukia kesi zako zile zile au kuna mengine?
Hapana, kuna kesi moja ambayo ni kesi ya mauaji inaniumiza kichwa kweli kweli. Kuna jamaa mmoja alipatikana amekufa katika chumba cha wageni, yani guest house, na tumechunguza chunguza tumefanikiwa kupata jina lake, anafahamika kwa jina la Chinga.
Chinga?
Ya Chinga, unamfahamu?
Chinga sio jina geni masikioni mwangu. Machete.
Mbona umemwangalia na kumuita huyu jamaa ambaye ni mwokota makopo? Unamfahamu?
Wewe nitazame mimi mwenzako. Nimekaa tu hapa na kunywa zangu maji ya saizi. Lakini pesa inaingia kwenye simu. Nilihangaika nikapambana. Bado nina nguvu. Hutaki kukaa bure. Usijali Chagama, nitakusaidia. Unajua mimi pale Kariakoo na rafiki zangu na jamaa zangu wengi sana ambao nafahamu nafanya hizi shughuli ndogo ndogo hizi. Nitajaribu kuzungumza nao, alafu ikiwezekana nikuchukue nikupeleke pale Kariakoo, angalau usikose cha kufanya. Na hiyo ndoto yako ambayo umenieleza na inajirudia rudia kwako kila wakati, mimi nina mtaalamu wangu, nitazungumza naye, ikiwezekana nikuchukue ili nikupeleke tujue hasa maana ya hiyo ndoto ni nini.
Hilo ndo la muhimu zaidi. Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila hata huko Kariakoo unaposema Usichague tena ndo kazi ngumu ya kunyanyua nyanyua mamizigo. Nitafutie kazi ambayo inaendana na mimi mwenyewe kufanya.
Usijali, niachie mimi kaka yako.
Umeniambia Chinga. Chinga na huyu kijana aliyopita hapa anaitwa Machete ni watu walikuwa marafiki na ni watu ambao walikuwa kwenye hali nzuri sana. Ndio maana nashangaa kumuona Machete kwenye hali ile, lakini ni watu ambao waliingia kwenye hela za ngende, hela nyeusi,
Hela za ngende.
hela nyeusi, hela zisizo ambazo hazijatakasika, tuseme hela ambazo si halali. Hawa historia yao ndio hiyo. Kipindi ambacho wako na hizo hela walikuwa na maisha mazuri sana, lakini mpaka unaniambia huyu Chinga hayupo na huyu namuona kwenye hali hii.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba huyu marehemu Chinga wewe unamfahamu vizuri sana.
Hawa vijana nawafahamu vizuri sana muda mrefu.
Okay. Basi sawa, nitakutafuta kwa wakati mwingine ili uweze kunipa historia nzuri ya huyu marehemu Chinga, lakini kwa sasa ngoja kwanza nikuache.
Maamuzi yangu leo nayajutia, maamuzi niliyoyachukua, maamuzi yangu leo nayajutia. Maamuzi, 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 maamuzi ya moyo, maamuzi, maamuzi.
Mama, nimeleta chakula hiki hapa, tafadhali naomba ule.
Asante mwanangu kwa chakula, lakini kwanza nipe taarifa ulikotoka. Shami na mume wako umekutana nao? Maanake sina amani mama yako.
Kuhusiana na mke wako Chinga, mama, sijakutana naye, lakini nimeweza kukutana na Shami. Kinachonistaajabisha na kushangaa mama, ni taarifa mbaya ambayo nimeweza kuisikia.
Taarifa nyingine tena ipi tena mwanangu?
Mke wako Chinga amefariki, na tupo naye duniani, na najaribu kujiuliza ni nani anayeweza kuwa mtetezi upande wako mamangu Nyangemba, kwa sababu Chinga ndio ambaye angeweza kuwa mtetezi na kuweza kutetea nyumba ile ambayo umeishi wewe. Sasa ameshaondoka Chinga na kaondoka na kila kitu.
Kimemkuta nini baba yangu? Kwa hiyo kafa na washazika tena?
Sina uhakika, lakini uhakika ambao ninao ni kwamba wanasema mwili wamekuja kuchukua askari, na askari wanao kwa ajili ya upelelezi. Kwa mimi nafikiri kwamba tukienda kituo cha polisi tunaweza tukapata details zozote zile.
Mwanangu, njaa yote imepotea, sina tamu hicho chakula. Mimi naona twende kwanza tukajue ya huko kwanza.
Sawa mama, hamna shida.
Kipenzi, nimekusikia unaniita kwa muda mrefu. Sema nilikuwa bize kidogo napika. Vipi huko utokako, kuna usalama?
Ya, usalama upo. Nilikuwa nimekwenda kwa rafiki yangu anaitwa Funda. Nilimtembelea kidogo na nilikuwa kidogo najaribu kufuatilia masuala haya ya upelelezi wa hii kesi. Nimeongea na Funda na anaonekana kabisa anamfahamu huyo marehemu kwa sababu amemtaja kabisa kwa jina na amesema jina lake ni alikuwa anaitwa Chinga, na amenieleza vizuri tu kwamba huyu Chinga alikuwa na rafiki yake ambaye alimtaja kwa jina la Machete. Sasa ameniambia huyu Chinga na Machete ni watu ambao walikuwa wanajihusisha na pesa ambazo zinafahamika kama pesa za ngende, yaani pesa ambazo zina kwa kama pesa za kishirikina shirikina hivi.
Umesema rafiki yake na marehemu alikuwa anaitwa MC Machete?
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah.